Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, mezani kuna mada ambayo inahusiana na masala ya wanandoa. Ndugu zangu, katika ndoa kuna mambo mengi sana. Kumekuwa kuna baadhi ya mijadala ambayo inajadiliwa hasa pale zinapotoka siri za ndani. Mathalan, mwanamume kaona dosari kwa mke wake au mke kaona dosari kwa mume wake, yani kwa maana kote kuna aibu, ima kwa mume kuna aibu au kwa mke kuna aibu. Sasa Uislamu unatufundisha kitu gani baada ya mtu kuja kuona kwamba mume wake ana aibu fulani ambazo zinamfanya asijisikie vizuri, asihisi raha katika ndoa yake, au mwanamke ana dosari au ana aibu fulani ambazo zinamfanya asiwe na furaha katika ndoa yake, anafanya nini? Wanandoa wengi wamekuwa na utaratibu wa kuanza kusimulia kwa majirani zao, kwa marafiki zao, kwa jamaa zao kwamba simuone yule mume yuko kadha na kadha na kadha, ana hili na hile. Mathalan, anaweza kuzungumza mwanamke, anazungumza wazi wazi kwamba ule mwanaume ume wake si wa kuvutia, ume wake haujatoshelezeka, ume wake haufiki mahala pale ambapo panatakiwa. Lakini pia mwanaume naye anaweza kuzungumza mapungufu chungu mzima ya mke wake na dosari chungu mzima, kana kwamba usimuone yule pale, hafai hata kitandani, hawezi chochote. Haya masala yote haya, kama umeingia ndani ya ndoa ukayakuta dosari kama hizi pande zote mbili, ni vizuri ima uondoke katika ile ndoa au uvumilie kubaki katika ile ndoa. Na kama utavumilia kubaki katika ile ndoa, basi hutoruhusiwa kuzungumza zile aibu ambazo umeziona pale. Na kama utaona kwamba hutokuwa na uwezo wa kuvumilia, huna raha na ndoa ile, basi ni bora uondoke salama bila ya kutoa zile aibu ambazo umezungumza. Kwa nini? Uislamu umetuweka sisi kila mmoja achunge, kila mmoja ni vazi la mwenzake, kama vile Allah tabaraka wa taala azungumza kwamba wanamume ni vazi la wanawake na wanawake ni vazi la wanaume. Sisi sote kwa maana kwamba wanandoa, kila mmoja ni vazi la mwenzake. Kwa hiyo makusudio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama amelizungumzia vazi, wote tutakuwa tunaelewa nini maana ya vazi. Ikisha kuwa ni vazi, ikizungumzwa nje, ukazungumza mapungufu au aibu za mwenzio, maana yake lile vazi ambalo wewe umelivaa na wewe umelivua ni kama mapungufu ya mke wako na wewe ndo mapungufu yako, na kama mapungufu ya mume wako, basi na wewe pia umeonyesha mapungufu. Kwa hiyo ni jambo la haramu kisheria kuzungumzia dosari au kuzungumzia mapungufu au aibu ambazo mwanandoa mwenzio anazo. Kwa hiyo Uislamu unatufundisha kushikamana, Uislamu unatufundisha kupendana, Uislamu unatufundisha kuhurumiana na kufichiana siri. Na ndio maana watu wengi wamekuwa ni wepesi kutamka maneno makali, lakini anaweza kuzungumza kwamba usimuone yule mwanamke yuko vile, ana dosari hii, ana mapungufu haya, lakini mwisho wa siku anaendelea kuishi naye. Lakini watu wengi wanajua, usione pale alipo, hata kuoga anashindwa, muda wote anatoa harufu tu. Kwa hiyo lakini muda unaozidi kwenda, unavyozidi kwenda, maisha yanaendelea kama kawaida, anaendelea kuishi naye yule yule alomtia dosari, ndo yule yule ambaye anafanya nini, anaendelea kuishi naye. Upande wa wanaume nao pia anaweza akakuta siku hiyo mathalan mke wake kamwandalia vibaya, hayuko vizuri, inawezekana kuna mambo yamemkuta, hata masala ya chakula tukaandaa vibaya, hakuwa vizuri, basi wanaanza kumsema chakula gani kibaya hiki, hakina ladha, chumvi nyingi. Lakini mwisho wa siku anafanya nini? Anakuja anakaa naye tena, anamwambia nampenda, nahitaji kitu fulani kutoka kwako. Hayo yote Uislamu umekataza. Ukiona kuna kitu ambacho kinakukirahisha, ukiona kuna kitu kinakukera, hakikufurahishi kutoka kwa mwenza wako, basi ni bora Ima kama ni mwanamume basi ni bora ukamwacha mwanamke aende kwao, na kama mwanamke ni bora basi ukasema kwamba mimi ndoa hii siiwezi, ni bora niishi maisha mengine. Na huu ndio Uislamu. Kwa hiyo maana kwamba utatoka ukiwa salama, wala hakuna neno lolote baya ambalo nimezungumza juu ya mwenzio. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.